أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد. وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين. صدق الله العلي العظيم. Aya hii ambayo tumeisoma mbele yenu ni mwendelezo wa darasa yetu tuliyoiita Wajue Mashia. Katika darasa hii ya Wajue Mashia, Mwenyezi Mungu ametupa taufik leo hii kuweza kufikia katika darsa ya 14. Darsa yetu hii ya 14, kabla ya kuanza kusema chochote, napenda nitangulize mambo mawili muhimu yafuatayo. Jambo la kwanza, napenda nitangulize umuhimu wa umoja wa Waislamu. Katika mambo ambayo lau kama kuna kipindi kilipita, kuna mambo ni muhimu na ni makubwa na ni katika arkanil islamil azima, katika nguzo za Uislamu kubwa, hakuna kama jambo la umoja wa Waislamu. Na adui wa Waislamu, kitu kikubwa anachokifanya leo hii ni kujaribu kutengeneza propaganda, ni kujaribu kutengeneza advertisement, ni kujaribu kuzusha maneno ambayo hayapo. Malengo yake makubwa ni nini? Malengo yake makubwa ni kuwagawa hawa Waislamu makundi mawili makubwa, Mashia na Masuni, wasiweze kukaa meza moja, wasiweze kuonana, wasiweze kushirikiana. Adui huyu ameanzisha propaganda inayoitwa kutukana maswahaba. Mashia wenyewe wanasema nahnu buraaun min dhalik. Wenyewe Mashia wanasema sisi hatutukani masahaba, lakini limefanywa ni dharia, limefanywa ni nguzo nzito na muhimu. Malengo makubwa ni kuwagawa Waislamu. Darasa ya Wajue Mashia, moja ya malengo yake makubwa ni kutaka kuwaleta Waislamu pamoja. Hili jambo la kwanza muhimu lijulikane. Jambo la pili muhimu la kujulikana ni yaliyotokea katika historia ya Waislamu. Hakuna shaka ya kwamba Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam Miaka isiyopungua 23 ameswali na masahaba wamemuona kwa macho yao mawili. Na swala ya Mtume alikuwa haswali mpaka achukue udhu. Kwa hivyo ndani ya miaka isiyopungua 23 masahaba walimuona Mtume akichukua udhu. Katika jambo la kuliza na kusikitisha ni leo watu duniani kukhtalifiana kuhusu jambo la udhu. Qur'ani inaeleza udhu waziwazi. Mtume sallallahu alayhi wa ali ameonekana namna gani akichukua udhu na akitawadha. Masahaba nao wameufanya udhu wa Mtume na wakaonekana. Imekuwaje kuwaje leo Waislamu wakatofautiana katika jambo la udhu? Hili ni jambo la kushangaza na ni moja ya mambo tuliyosema tuyazungumze kwa lengo la kuiweka vizuri safu ya Waislamu. Ukiisoma hii Qur'an haina shaka wala haina wasiwasi ya kwamba udhu, viungo viwili vya fardhi vinaoshwa na viungo viwili vya fardhi vinapakwa. Viungo viwili vya lazima vinaoshwa, viungo viwili vya lazima vinapakwa. Enyi mlioamini, mnaposimama kuiendea swala, faghasilu wujuhakum, osheni nyuso zenu. Hicho ni kiungo cha kwanza cha fardhi cha lazima. Wa aidiakum, na mikono yenu, kiungo cha pili cha lazima, ila almarafiq, mpaka kwenye kongo mbili. Wamsahu biruusikum, kiungo cha kwanza cha kupaka katika udhu, na pakeni maji vichwa vyenu. Wa arjulakum, na miguu yenu, ila alkaabaini, mpaka kwenye nguyu mbili. Kwa hivyo aya iko wazi ya kwamba viungo viwili vinaoshwa, navyo ni uso na mikono miwili, na viungo viwili vinapakwa, navyo ni kichwa na miguu miwili. Kwa hivyo aya ukiisoma iko wazi mno, wala haina matatizo yoyote. Lakini si hivyo tu, ukienda upande mwingine utapata gurupu la masahaba, watu waliomuona Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na watu waliowaona masahaba, watu waliowaona waliomuona Mtume. Tunalo gurupu kubwa wasomi hawa katika masahaba ambao ni aibatu sunna wa hafadhatu al-athar, ni watu waliomuona Mtume kwa macho yao mawili, wakauona udhu wa Mtume. Hawa walikuwa wakipaka miguu yao miwili wakati wa udhu, bali walikuwa wakielekeza watu wapake. Lakini si hivyo tu ndugu zangu, maimamu katika kizazi cha Mtume Muhammad wanaoitwa Ahlul Bait alayhimus salam, akiwemo al-Imamu al-Baqir na al-Imamu Sadiq, bayanu wudua Rasulillah sallallahu alayhi wa ali, wameufundisha udhu wa Mtume na kwamba Mtume alikuwa akipaka miguu yake miwili wakati wa udhu. Lakini si hivyo tu, Mtume sallallahu alayhi wa ali, kwa sababu alijua huu umma utavutana na kukhtalifiana, akatuelekeza kwamba je, tukikhtalifiana tukiwa na shaka turudi wapi? Akatuachia vizito viwili. Kizito cha kwanza ni Qur'an ambayo inasema kupaka, lakini akatuwekea wasomi wa Qur'an, ahlu dhikr, Akatuwekea watu tukitatizika turudi kwao, ambao ni aima 12, ni makhalifa 12 aliotuambia Mtume katika hadithi maarufu na mashuhuri ya kwamba alaikum bisunnati wa sunnati alkhulafai rashidina almahdiyina min ba'di a'addu 'alayha bin nawajidh wa iyyakum wa muhdathati al-umur fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin fi an-nar. Mimi naondoka jamani, mtakuja kuvutana kuhusu habari ya udhu, tufanyeje, kuhusu habari kadhaa. Kamataneni na mwenendo wangu na mwenendo wa makhalifa wangu waongofu, ambao ndio hawa maimamu 12 wanaoitwa Ahlul Bait. Wang'ang'anieni hawa na msije mkazuazua mambo mkaleta makhalifa wengine na maimamu wengine. Fa inna kulla muhdathatin bid'a, kila kinachozushwa ni bid'a, na kila bid'a ni upotevu, na kila upotevu ujue mwisho wake ni motoni. Sintosahau maneno ya mwanazuoni mkubwa wa Kisuna Al-Imam Al-Fakhru Razi kwenye kitabu chake kinachoitwa Mafatihul Ghaib au kinachoitwa At-Tafsirul Kabir, juzuu ya kwanza ukurasa wa 111, ananakili maneno mazuri, anasema hivi: waman iqtada fi dinihi bi Ali ibn Abi Talib faqad ihtada wad-dalilu alayhi qawluhu Allahumma adri al-haqqa ma aliyin haythu dar. Na yoyote mwenye kumfuata Ali katika dini yake, na yoyote mwenye kumfuata Ali na watoto wake maimamu 12 kwa ujumla katika dini yake, faqad ihtada, mtu huyo ameongoka. Fakhru Razi, mbona unasema maneno mazito? Hebu tupe dalili. Fakhru Razi anasema dalili yangu ni maneno ya Mtume alipomwambia Ali, ewe Mola wangu wa haki, izunguushe haki, ipitishe haki, ikutanishe haki na Ali popote Ali atakapokuwepo awe yupo na haki. Na yoyote ambaye dini yake ataichukua kwa maimamu 12 atambue ya kwamba yuko katika haki. Aya iko wazi, haina matatizo ya kwamba mguu unapakwa katika udhu. Lakini wakatokea watu kwa sababu tu ya malezi yao walivyoleleka, wakagundua ya kwamba nahau haiwasaidii katika hii aya kuweza kuosha mguu, si kwa misingi aliyoiweka Sibawaihi, si kwa misingi aliyoiweka Ibnu Hisham, si kwa misingi aliyoiweka Ibnu Jinni, si kwa misingi aliyoiweka Ibnu Alfarisi. Hakuna misingi hiyo, si kwa madrasa ya Basra, wala si kwa madrasa ya Kufa, wala si kwa Bani Tamim, wala si kwa Hijaziyin. Nahau haikusaidii hapa uoshe mguu, bali mguu lazima upake. Lakini wakajikuta hao wameleleka kwenye kuosha mguu, wafanyeje? Wakaona wafanye kitu kinachoitwa al-ijtihadu fi muqabili nas, kwa lugha nyingine nzuri, al-ijtihadu tijaha nas. Waone walete rai zao, waende kinyume na aya na masahaba na ahlul bait. Katika hao ni mwanawazuoni mkubwa mwenye tafsiri kubwa na nzuri ya kupendeza, Al-Imamu Al-Alusi, kwenye tafsiri yake inayoitwa Ruhul Maani, mjeledi wa 6 ukurasa wa 74. Bwana huyu baada ya kuisoma Qur'ani akaipata, hakuna shaka lazima upake mguu, lakini Al-Imamu Al-Alusi yeye anaosha mguu. Je, afanyeje? Akasema hivi, Qur'ani, naomba mnisikilize kwa makini ya Wazaramu.
Qur'ani imekuja kwa visomo viwili, qiraataini. Qiraa cha wamsahu biruusikum washu wa arjulakum kwa fataha, kwa nasbi. Qiraa cha pili wamsahu biruusikum wa arjuli kwa jari, kwa kisra, wa arjulakum wa arjulikum. Al-Imamu Al-Alusi kwenye Ruhul Maani anasema Qur'ani imekuja kwa viraa viwili hivyo, na hivyo viraa viwili hivyo vyote ni mutawatirataini. Vyote ni mutawatir. Kwa ibara nyingine nzuri, vyote vimepokewa kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Vyote ni qat'iyu sudur, vyote havina shaka kwamba vimetoka kwa Mtume. Lakini sasa tukisoma wa arjulakum, unaweza kupata vijidalili vya kuosha mguu. Ukisoma wa arjulikum kwa kisra, iko wazi kwamba lazima upake mguu. Al-Imamu Al-Alusi anasema hivi viraa viwili vinapinzana. Qiraa kimoja kinasema mguu uoshwe, qiraa cha pili kinasema mguu upakwe. Sheikh Said katika ilmu al-usul wenyewe wanasema idha taarada tasaqata, zikija dalili mbili zikawa zinapingana, hii iko inampinga huyu, hii inampinga huyu. Al-Imamu Al-Alusi anasema hizo zote zinaanguka, tasaqata. Kwa hivyo tufanyeje? Anasema qiraa kinachosema wa arjulakum ambacho kinafahamisha kuoshwa mguu, hiki qiraa chukua kitupe, na hicho kinachosema wa arjulikum kinachofahamisha mguu kupakwa, chukua kitupe. Kwa nini? Kwa sababu vimepingana, na zikipingana tasaqata. Al-Alusi anasema viraa viwili vyote vitupe. Kwa nini? Anasema ni kwa sababu hivi viraa viwili ni sawa sawa na aya mbili ambazo zinapingana. Sasa kama zinapingana tufanyeje? Ni kwamba tuzitupe. Tukishazitupa tufanyeje? Turudi kwenye sunna, tumwangalie Mtume alikuwa anafanyaje. Mtume alikuwa anaosha, kwa hivyo tuoshe mguu. Haya ni maneno ya Al-Alusi, Ayatullah al-Udhma Al-Muhaqqiq Al-Faqih Al-Sheikh Jaafar As-Subhani hafidhahu Allah wa ra'ah wa saddada khutah wa adama dhillah, kwenye kitabu chake Al-Insafu fi Masailin Dama Fiha Al-Khilaf amejibu kama ifuatavyo. Akamwambia Al-Allama Al-Alusi, anamwambia hivi viraa viwili ambavyo ni mutawatir kwa unavyodai wewe, hichi qiraa wa arjulakum na wa arjulikum ambavyo unadai ni mutawatir kwa kukubaliana Waislamu wote kama unavyodai, na kwamba kimsingi na kaida na rule, msingi wa kiusuli, dalili mbili zinapopingana zinaanguka, huwezi kuzifanyia kazi, lazima uzitupe. Na kwamba viraa viwili hivi vina hukumu ya aya, kwa hivyo lazima zitupwe. Anasema si sawasawa kutupwa. Sisi hebu tujaribu tusome kwa makini Alusi. Mbona unakwenda kwa kasi namna hiyo? Haraka haraka tuanze kutupa. Idha taarada awalan muhawalatu ljam'i, idha ajizna anil jam'i baina almutaaridataini hinaidhin nalja'u ila at-tasaquti was-suqut.
Kwanza tujaribu, je, tunaweza kukusanya hizi dalili mbili? Tukishindwa ndio tuzitupe, lakini wewe haraka haraka unataka uzitupe. Hebu tuziangalie kwa makini, hebu tutulie kwanza, hebu tusome vizuri. Tukisoma wa arjulakum inafahamisha nini? Bado inafahamisha kupaka mguu. Tukisoma wa arjulikum bado inafahamisha kupaka mguu. Kwa hivyo ayuhal Alusi, hakuna ikhtilafu ya viraa viwili hapa. Viraa vyote viwili ukiisoma Qur'ani, wa arjulakum imeunganishwa, imeatifishwa, imeunganishwa mahala pa mafuulun bihi, na ukiisoma kwa kisra imeathirika na imeunganishwa kwa sababu ya kisra iliyoko kwenye ruusikum. Kwa hivyo vyovyote itakavyokuwa, bado neno arjulakum limeunganishwa na ruusikum, iwe ni kwa tamko, iwe ni kwa mahala. Kwa hivyo huo upinzani unaosema haupo, na ndio maana mwanzo nikasema kwamba hiyo nahau haikusaidii kwamba mguu unaweza ukauosha vyovyote utakavyosoma. Haya ni majibu ya Ayatullah Alfaqih Almuhaqiq Sheikh Jafar Subhani rahimahullah. Lakini hebu tuende ndani kidogo, tujaribu kumnakish kwa undani Alimamu Alalusi. Alimamu Alalusi ukiangalia hii ishkali yake, mabniyun ala tawaturi alqiraat. Yeye anasema viraa vyote viwili ni mutawatir, vyote vimepokewa kwa Mtume. Kwa hivyo haiwezekani hiki kimepokewa kwa Mtume na hiki kimepokewa kwa Mtume vinapingana, alafu utangulize hiki uache hiki. La, vyote lazima uvitupe. Ishkali yake imejengwa kwenye hilo, na sisi biaunillah tutathibitisha ya kwamba alqiraati laysat mutawatira, qiraati sio mutawatira, bal akhbaru ahad. Na Qur'ani ni mutawatir yote, aya zake, herufi zake na kila kitu chake. Alafu sasa, hebu naomba tukae kwa makini, tutulize akili zetu. Hal yutasawwaru at-ta'arud fi at-tawatur wal qat'i sudur? Hal yutasawwar? Yani ukisema shay'un mutawatirun, ukisema shay'un qat'i sudur, maana yake ni kwamba kipindi cha Mtume, kipindi cha maswahaba, kipindi cha tabi'in, tabi'i tabi'in, as-salaf, al-khalaf, al-ulama, al-muhaddithun, generation jailun ba'da jail, kizazi baada ya kizazi. Je, inawezekana kitu kimoja, jambo moja litoke kwa Mtume linapingana? Kwa sababu ni qat'iyu sudur, yani ma indana shak bi annahu sadara ani rasul. Je, inawezekana kinywa cha Mtume kitoe jambo moja hukumu mbili? Mguu unaoshwa, mguu unapaka kwa Mtume? La, haiwezekani kuwa ni mutawatir.
Kwa hiyo kwanza sisi tunapinga katika alamu al-ithbat, kwenye alamu thubut naam kad yutasawwar, walakin fi alami al-ithbat annahu waqa'a. Hukumu moja kutoka kwa mtume imetoka kwa mtume na upinzani kwa mtume, kwa masahaba, kwa tabi mpaka kwetu, la. Hilo la kwanza. Lakini la pili, idha taarada tasaqata. Sual, ma alladhi yasqut? Alaya alqiraatani hiya allati tasqutani au alaya bikamiliha hiya allati tasqut au alquranu bikamili? Kinachoanguka ni kipi? Al-Alusi anasema viraa viwili hivi vinapingana, kwa hiyo vyote vianguke. Sawa, je, vitupwe viraa viwili vyote au itupwe aya yote? Na vikitupwa viraa viwili kipi kibakie? Al-Alusi anasema vitupwe viraa viwili vyote na ije badala yake sunna, ije badala yake sunna. Hii ni nizaa kubwa. Anataka kutuambia Al-Imamu Al-Alusi ya kwamba as-sunna hakimatun ala al-Quran, wa hadha khilafun biijma'i al-umma, kwamba sunna, Qur'ani inapokhtalifiana sunna ndiyo inakuwa hakimu. Kwa hivyo, pili, jambo muhimu la kujiuliza hili, vikipingana viraa viwili, kipi kinachoanguka? Jawabu ni gumu. La tatu, tunaposema ya kwamba Qur'ani ni qat'iyu sudur, haina shaka Qur'ani tuliyonayo ndiyo ile ile iliyokuwepo kipindi cha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sasa tunaposema ya kwamba Qur'ani haina shaka ni qat'iyu sudur, ni mutawatir, swali, je, tawaturi hiyo na qat'i hiyo ni Qur'ani yote nzima au ni baadhi ya aya? La, jawabu ni Qur'ani yote na aya zake zote na qiraa chake chote na herufi zake zote ni mutawatir, qat'iyu sudur. Kwa hiyo kama Qur'ani biijma'ihi ni qat'iyu sudur, idha ta'arada laysa tasaqatat alqiraa, la saqata alqur'anu bikamili. Naomba salawatu kwa hiyo fahamu hapo. Sheikh Ndimbo, kilicho tawatur ni kipi? Ni Qur'ani yote ndiyo mutawatir na qat'iyu sudur, au ni baadhi ya aya ndiyo qat'iyu sudur na baadhi ni dhanniyu sudur, baadhi zina shaka? Ijma'u al-umma ni Qur'ani yote qat'iyu sudur, dhalika alkitabu la raiba fi, hakina shaka. Nne, naomba ninakili baadhi ya maneno ya maulama wakubwa na wanawazuoni wakubwa yanayothibitisha ya kwamba Qur'ani ni mutawatir na qat'iyu sudur, na kwamba haina shaka ndani yake wala haina mushkeli ndani yake. Naomba tuishi na nyinyi na kitabu kinachoitwa Siyanatul Qur'ani min at-Tahrif cha mwanawazuoni mkubwa Muhammad Hadi Maarifa, ukurasa wa 37. Al-Allama Hadi Maarifa wakati anathibitisha ya kwamba hii Qur'an iliyoko mbele yetu haijabadilishwa chochote, ndiyo ile ile vile ilivyo, anasema hivi: min ad-dalaili dhawati sha'ani ad-dahidha lishubhati at-tahrif hiya mas'ala Darurati kauni lqurani mutawatira, katika mambo yanayofanya Quran ndiyo ile ile iliyokuwepo wakati wa Mtume ni itikadi ya kwamba hii Qurani ni mutawatir. Fi majmuihi wa fi abadi, yote kwa ujumla Qurani ndiyo ile ile iliyopokewa wakati wa Mtume, ndiyo tuliyokuwa nayo. Wa fi abadi, na baadhi yake aidha. Suratul Kauthar tunayosoma leo ndiyo ile ile iliyosoma kipindi cha Mtume. Fi suwarihi wa ayate, katika sura zake na aya zake ndiyo zile zile. Mwangalie Al-Allama Hadi Maarifa anavyosema maneno mazuri, anasema hatta fi jumalihi tarkibiyati wa fi kalimatihi wa hurufi, hata zile jumla za Qur'an uziona, hata zile herufi zake ndiyo zile zile za wakati wa Mtume, na zote ni mutawatir. Bal wa hatta fi qiraatihi wa hijae. Naomba salawatu hapo. Bal wa hatta fi qiraatihi, hata qiraa cha hii Qur'an, hivi tunavyosoma leo Qur'an, ukirudi ukiangalia hii Qur'an tunavyoisoma ndiyo vile vile alivyosomeshwa Jibrili, alivyosomeshwa Muhammad, kusomeshwa ni Jibrili kutoka kwa Mungu, na ikanakiliwa ni maqura mpaka ikatufikia leo.
Muhammad wa ali Muhammad salawat.
Wa hadha huwa i'tiqadu Shia, na hii ndio itikadi ya Mashia. Fala tahtam bikalami ba'dhi aljahala alladhina lam yajlisu wa lam yadhhabu ila aljami'at alilmiya. Usibabaishwe ni maneno ya wajinga ambao hawajawahi kwenda vyuoni wakapiga magoti wakasoma. Faatau biishaatin ala anna shia lahum quranun akhar, wakaja na maneno ya kijinga ya kwamba mashia wana Qur'ani nyingine. Kumbe mashia wanasema hata herufi, hata qiraa cha hii Qur'ani ndiyo ile ile iliyokuwepo wakati wa Mtume. Haya, naomba tusonge mbele. Huyo ni Al-Allama Hadi Maarifa. Muda wangu hauniruhusu, itabidi darsa hii kesho iendelee ili kukamilisha hii maudhu. Naomba nimnakili alama mwingine, mwanawazuoni mkubwa Ayatullah Jamaluddin Abu Mansur Al-Hasan ibn Yusuf ibn al-Mutahhar, anayejulikana sana kwa jina Al-Allama Al-Hilli. Mwanawazuoni huyu mkubwa, Mungu amrehemu, aliyefariki mwaka wa 726. Ana kitabu chake kinaitwa Nihayatul Usul ila Ilmi al-Usul. Al-Allama Al-Hilli anasema hivi: ittafaqu ala anna ma nuqila ilaina mutawatiran min al-Qur'ani fahuwa hujja. Anasema ma nuqila ilaina mutawatira, kilichonakiliwa kwetu miongoni mwa Qur'ani hali ya kuwa ni tawatur, ni hujja na ni muujiza wa mtume wa kudumu. Ama kukiwa na qiraa hakijafikia haddu tawatur, hicho si qiraa, si hujja kwetu. Mwisho anasema warawi lwahid in dhakarahu ala annahu quranun fahuwa khata, kama itafikia kuna qiraa mpokezi wake ni mtu mmoja, qiraa hicho ni makosa, hatuna habari nacho. Naomba nakili vile vile kuthibitisha kwamba haiwezekani yaje maneno mawili, qiraa hichi kinasema hivi na kina maana tofauti na qiraa chingine, viwe vyote vimetoka kwa mtume. La, Qur'ani ni mutawatir. As-Sayyid al-Mujahid Muhammad ibn Ali At-Tabatabai, alimu huyu kwenye kitabu chake kinachoitwa Wasailul Usul anasema hivi: la khilafa anna kulla ma huwa min alquran yajibu an yakuna mutawatiran fi aslihi wa ajzaihi, lianna al'adata taqtadi bitawatur fi tafasili amthalihi, walquran huwa almu'jizu alazim alladhi huwa aslu ad-din alqawim, faddawa'i mutawaffira ala naqli jumalihi wa tafasilihi, fama nuqila ahadan wa lam yatawatar yuqta'u biannahu laysa min alqurani hatmiyan. Maneno ya mwanawazuoni Muhammad ibn Ali At-Tabatabai bado yanatuthibitishia ya kwamba Qur'ani yote mpaka herufi zake lazima ziwe ni mutawatir, na haiwezekani likawa jambo ni mutawatir kutoka kinywa cha Mtume aseme jambo hili hukumu yake ni hii, na hapo hapo ende kinyume na maelekezo gani? Na maelekezo ya amri yake ya pili. Mwisho, kulingana na muda, naomba ninakili maneno ya Almuhaqiq Almutatabbi' As-Sayyid Muhammad Al-Jawad Al-Amili, anasema hivi: wal'ada taqtadi bitawatur fi tafasili al-Qur'ani min ajzaihi wa alfadhihi wa harakatihi. Virozo wa harakatihi wa sakanatihi wa wad'ihi fi mahallihi. Limadha? Litawaffuri dawai ala naqli likaunihi aslan lijamii al-ahkam. Naomba uchore hapo, naomba uchore. Liannahu aslan lijamii al-ahkam wa likaunihi mu'jizan fala yu'ba'u bikhilafi man khalafa au shakka fi al-maqam. Mwanawazuoni huyu Said Muhammad Jawad al-Amili anasema lazima Qur'ani iwe mutawatir mpaka mafungu yake, herufi zake, kila kitu chake. Kwa nini? Moja ya sababu hii Qur'an inazungumza hukumu. Kwa hiyo haiwezekani hukumu moja kutoka kwa mtume iwe inapingana hata siku moja. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin.